Nataka nishukuru kwa sababu sio vijana wote Bungoma wanaimba Baba wa Roma. Ni wachache sana wale hawana akili, wakumbavu, wale ambao hawajaoa au ndio wanaimba Baba wa Roma. Ukiona mtu anaimba sahi Baba wa Roma ni mtu hana familia. Yeye akitoka ametoka na tumbo yake, anaenda kwa hoteli, anachomea chapo ya 30, anakula, analala nayo. Lakini yule mtu ako na familia, analipa school fees, hawezi tambua Baba wa Roma na hawezi tambua Musalia Mudavadi. Hawa watu wawili wametuletea shida Western, umaskini imejaa. Nataka nishukuru George Natembeya kwa sababu George Natembeya ni mtu anaongea mambo ya Western region ama Western kaunti zote, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga na ikiwemo Trans Nzoia. Mimi nataka nikushukuru Gavana George Natembeya kwa sababu umeonyesha nia ya kuunganisha Waluhya pamoja. Na mimi nataka niambie Wetangula na Mudavadi, wakati wenu umeisha. Wakati wenu umeisha. Ni wakati wa vijana, na vijana wako na wako imara. Sisi hatutakubali makampuni zetu zikodeshwe kwa miaka 30 na nyinyi mko hapa. Mnatuambia ati Muhindi hajanunua kampuni, amerendisha hiyo kampuni for 30 years. 30 years Musalia Mudavadi utakuwa 30 years really. Sasa uko na 76. 30 years utakuwa. Niambie kama si kuacha shida kwa hii kizazi ambayo inakuja. Nataka niwaeleze nyinyi wakina Musalia Mudavadi na Wetangula, zile vitu mnafanya zitakuja kuwahukumu baadaye. Na nyinyi viongozi ambao mko wachanga, Cleophas Malala, Edwin Sifuna na George Natembeya, Eugene Wamalwa na Senator wa Busia Okiya Omtatah, Osotsi, muungane. Caleb Amisi, muungane. Nyinyi bado mko wachanga sana kwa hii siasa. Kwa nini mnakubali kugawanyishwa kwa sababu ya pesa? Kwa nini mnakubali kugawanyishwa? Western sasa tuko na wale vijana ambao wanaweza simama watoe direction na Kenya mzima ielewe Western vijana wameongea. Angalia huyu kijana kama Cleophas Malala, PK Salasya, Osotsi, Caleb Amisi, George Natembeya, Edwin Sifuna, George na Eugene Wamalwa, NURU Okanga, Okiya Omtatah, watu 9 ambayo inafaa tukuje pamoja. Mnaweza kuwa mnanidharau mimi sina pesa. Sawa, simfanye hiyo mkutano wenu muelewane, mimi nitawajoin. Sio lazima mtu akuwe na pesa ndiye aonekane. Fanyeni hiyo mkutano mkuu coalition, mimi nitakuja kuwa back ni wajoin pale, ili Kenya in Western tukue na sura mpya kwa uongozi. Tukue intact, tukue block pale Western. Western isikuwe ni kama sitting room, kila mtu anaingia. Sitting room hata ukiwa na malaya unakulia tu sitting room. Bedroom ni ya wazee. Kitambo ingie bedroom lazima ukuwe umepewa authority, na bedroom inafungwa, na mwenye anabaki na kifunguo ni mama na mzee, hata watoto hawana kifunguo. Kwa nini tusiungane in Western? Tujue njia ni hii. Makampuni zetu zinaenda, tunaangalia. Na mimi nataka niambie, kuna seneta mwingine hapa Cherargei. Nataka niambie, na huyu juzi alikuwa anabishana na